Beba ufunguo mkubwa, anakunywa juisi, ana wasiwasi. Mambo vipi mtaalamu? Nitulie. Una wasiwasi? Hiyo manake nini hiyo? Una wasiwasi?
Raha tupu ndugu yangu, raha tupu.
Eh? Bwana, umebeba ufunguo mkubwa sana. Bila shaka leo ni key day. Vipi ufunguo utafungua mlango huu wa kwenda makundi?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nisingefika hapa. Na cha pili, kwanza nina furaha moyoni kwa sababu naishangilia timu ambayo the big team. Nikizungumzia the big team ni timu ambayo ina kikosi kipana, kikosi cha ndani na kikosi cha nje. Ukizungumzia Yanga ni timu ya wananchi, ni timu kubwa, ni timu ambayo inapendwa na hadi watoto hadi kina mama Afrika Mashariki mpaka Magharibi. Umeelewa? Nazungumzia ndani mpaka nje ya nchi. Yanga bwana, kiukweli hata kama una malaria
Yanapona.
ukisikia Yanga, kwanza ile jina Yanga, Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, unazungumzia kwa base ambayo umeshiba. Yanga ni timu kubwa sana kiukweli. Tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kupata rais mzuri, rais kijana, rais ambaye anapambana kwa ajili ya timu na kwa ajili ya wachezaji wapate maslahi mazuri na timu pia ifanye mwendelezo mzuri kwa muda huu na muda ujao. Yanga bwana, kiukweli yani najiamini kama mimi, unaona nimekunja pensi, nimevaa raba ambazo zina thamani ya dola.
Mke wako kakuona pensi hiyo kichunga hicho.
Hii pensi ya mke wangu pia nimevaa, nikwambie tu kweli.
Ah, pensi ya mke wako tena.
Pensi ya wife nimevaa.
Bwana ichukue hii pensi bwana ya wife hii bwana akaichukua.
Pensi ya wife hii. Nimechukua pensi ya wife.
Kumbe ndo maana kama ina maips pembeni.
Ya, pensi ya wife kwa sababu ni raha. Ni raha moja hapo kwa sababu lazima nivae pensi ya wife kwa sababu wife naye ni Yanga. Ya wife ni Yanga kwa sababu tumekubaliana mke wangu anaumwa yuko nyumbani, bwana baby kaniwakilishe. Nikaona nimwakilishe vipi mke wangu? Mara mbili.
Ukaichukua mzee ukatinga nayo.
Bwana mke wangu ngoja nichukue pensi yako. Haina shida kabisa kutoka moyoni, ndio maana nimeivaa hapa. Cha kwanza nawakilisha Yanga ni kijani, cha pili namwakilisha wife. Ni timu ambayo kikweli ni timu ambayo Yanga ni timu ukifurahia una.
Mafuta hujapaka lakini kama msemaji alivyoagiza.
Na mafuta yangu nimeagiza. Mafuta yangu nimeagiza kwa bahati nzuri hapa muda si mrefu inaingia.
Ndio.
Mafuta ambayo yametoka Nairobi. Kutoka Nairobi ya mafuta mazuri ambayo mafuta ni yaani kipaka nang'aa navutia, unajisikia yanawaka waka hivi, mafuta yanawaka waka, yani yanameremeta.
Ah, Nairobi. Ukipaka unang'aa. Yanakupa raha. Yeah. Ndio, miaka mingi watani zenu wanasema hamjawahi kuingia makundi kwa muda mrefu. Leo unadhani mtavunja mwiko huo?
Cha kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote kizuri kinapendwa na kizuri kinatupwa, kinapigwa mawe. Umeelewa? Nikizungumza hivyo kwa sababu gani? Sisi Yanga tu ukiangalia hata hatua ya awali ambayo tumepambana, tulipambana kwa bahati mbaya tulikosa, lakini tukaja tukafika mpaka shirikisho tukaingia mpaka finali, tukatoka kwa goli la loose ball. Nikizungumzia loose ball ni goli la ugenini. Umeelewa? Na sasa hivi ukiangalia Yanga, mimi na timu kubwa Yanga, mimi sitegemei striker, yani mpaka golikipa anashinda. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ambayo inapambana. Mimi nimetoka kwenye tawi la Kidali Halisia ambayo liko Mtogole. Umeona? Kwa hiyo nimekuja hapa kuishangilia timu yangu, nimekuja hapa kuishangilia Yanga Dar es Salaam Africans. Ukiangalia umati wote huu ni zaidi ya watu 10,750 wamekuja kuisupport Yanga, wamekuja kuiangalia Yanga. Kuna mtu kanipigia simu ametoka Njombe. Ametoka Njombe jana saa 8 usiku. Lakini uwezo wa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu gari sio kwa nakimbizaje, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu alimuona huyu mtu amekuja kuishangilia timu sahihi, timu pendwa. Umeelewa? Kwa hiyo amekuja fasa na uwezi amini amefika hapa saa 9 kasoro. Hebu niambie umbali kutoka Njombe mpaka hapa Dar es Salaam. Lakini amekuja kushangilia nini? Dar es Salaam Africans, timu Kongo, timu kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo nikizungumzia hivyo ni timu ambayo ina ubora, ni timu ambayo inapendwa na kila mtu. Mpaka watoto sasa hivi ukisikia Yanga wanakwambia Yanga timu ya wajanja, Yanga timu ya mababa kina mama na vijana wote. Kwa hiyo nikizungumzia Yanga, ndugu msikilizaji, Yanga ni timu kubwa. Sisi hatuna maneno. Ndio maana nikakwambia leo ni harusi, kesho ni msiba.
Shukrani.
Asante sana.
Unatama.
Burudani kwa wote, burudani kwa Watanzania wote.
Mguu upo.
Nchi hii ukitaka kufurahi, ukitaka kurelax, ukitaka kuangalia mpira bila kumeza panado, lazima uwe shabiki wa Yanga. Hao ndugu zetu wengine wanacheza sasa hivi michezo ile ambayo isiyojulikana.
Kwani kuna sehemu wanameza panado?
Sasa hivi wanacheza madubwe, sasa hivi wanacheza michezo ambayo haijulikani, sasa hivi wanacheza madrafti.
Madubwe.
Ukitaka kucheza mpira, kuangalia mpira ambao sasa hivi unaangalia mpira huku unaangalia meza popcorn na kula popcorn, ni Yanga tu.
Madubwe ndio nini?
Hao ndugu zetu wanaangalia mpira huku wanameza panado. Sisi tushatoka huko. Da Yanga Afrika.
Shabikia timu yenye ubora, shabikia timu.
Msemaji wao anasema bwana, leo ni siku ya kutembea uchi, yani uchi day.
Sasa mimi hapa niko uchi. Unajua kuna vitu ambavyo mtu anafanya leo ina mnyongolokota. Ahmed Ally huko aliko sasa hivi leo ina mnyongolokota. Kwa sababu gani? Toka wiki iliyopita tunazungumziwa sisi Yanga na kitu ambacho wamekiandaa viongozi wetu kwamba sisi itafikia siku, yani itafikia siku Tanzania mzima na East Africa Mashariki na Kati Central tunazungumziwa Yanga peke yake. Kwa sababu ndugu zetu wanacheza kesho hawajulikani. Yaani wanacheza kesho lakini hawajulikani, wanacheza michezo ya gofu. Sisi ndio tunacheza football leo hapa. Kwa hiyo kama unataka kuangalia football ambayo umezi panado, umezi deti.
Mpaka wachawi wa kiwanga usiku wanazungumzia Yanga.
Yaani mpaka wachawi sasa hivi wakitaka kuanga wanazungumzia Yanga kwa sababu gani? Ili uwe brandi lazima uzungumzie kwa mambo mawili, uzungumzie kwa mabaya, uzungumzie kwa mema. Ndio kitu ambacho tunakihitaji Tanzania mzima izungumziwe Yanga peke yake. Na kweli tumefanikiwa mpaka sasa hivi Tanzania mzima inazungumziwa Yanga na tumefanikiwa kwenye hilo. Yanga sasa hivi ndio inazungumziwa Tanzania mzima. Hakuna timu nyingine inayozungumziwa Tanzania hii zaidi ya Yanga.
Onyesha funguo kwanza juu cheupe.
Funguo hizi hapa hizi.
Watu wanasema funguo ya geto.
Hawa Al Merrikh, hawa Al Merrikh
Watu wanasema mahesabu yao baada labda kama mtafanikiwa kushinda kuingia makundi, funguo hiyo ya geto unayo. Kipensi utakuwa ushakagua vizuri. Kwa hiyo ni kuondoka tu.
ni kama kawaida ni kuondoka. Hawa Al Merrikh tushawafungia ndani. Tutaamua sisi tuwafungulie mlango saa ngapi. Washakuwa kama kuku. Wanaamka saa 10. Mimi ndo mwenye funguo naamua nifungue saa ngapi. Wameyatimba, wameyakanyaga, ninawapromoshia mtaloni. Sisi ndo Yanga Afrika.
Kwa
Hakuna timu nyingine zaidi ambayo inaleta furaha Tanzania hii zaidi ya Yanga.
nyinyi leo mnaingia makundi, watani zenu kesho vipi?
Hawa watani zetu sasa hivi watakula, lakini watakula kiapo. Maana kuna kula na kulalamika, vitu viwili tofauti. Unaweza ukala ukalalamika na usishibe. Unaweza ukala na ukala kiapo ukafungwa mahakamani miaka 50. Kwa hiyo ndugu zetu kesho, kwanza sisi tunao ndugu. Balaa lolote liwakute, kila kitu kiwakute, wakumbe na ndoto tofauti tofauti usiku wa kesho wa kiwanga, kesho wapigwe nje ndani, yatokee kama ya Jwaneng Galaxy, yatokee kama ya Udisongo, wapigwe nje ndani. Mpaka sasa hivi mwenye advantage ni mimi hapa ambaye na relax. Yaani mimi na relax. Mechi yangu naenda kuangalia.
Una wasiwasi.
Mechi yangu naenda kuangalia na shushia popcorn.
Ushamaliza kazi.
Nishamaliza kazi. Yanga kufungua goli 3-0 haipo. Yanga hii ya engineer, Yanga hii ya Garibi, mwamba.
Mshabiki mmoja wa Simba alisema kwamba Simba kama itashinda kesho, anasimama pale mlangoni wampige kofi. Wewe unaungana nayo?
Kushinda kupo aina nyingi. Kwa hiyo yeye amesema kwamba wakishinda wampige makofi, ana maana nyingi.
Yani wao wanafungwa. Ni mshabiki wa Simba.
Kwa sababu kuna kushinda na njaa. Unaweza ukashinda lakini ukashinda na njaa. Vitu viwili tofauti. Unaweza ukashinda usishinde magoli. Wale Power Dynamos Express wanaitwa sio Yosef sijui kama Jwaneng Galaxy, wanakuja kesho kupiga piga lile wanafunguka wanaenda huku kama Joaneng, wanarudi kama Udisongo. Kwa hiyo utapiga mwingi na hakikisha mpaka dakika 30 wale ndugu zangu washapata goli moja. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa, Panado wataongeza ndugu zangu wa Makolo kumeza ili mradi kuhakikisha kwamba mioyo yao iwe safi. Lakini yote kwa yote kesho anapigwa ndugu zangu hapa hapa sebleni kwao. Yaani yule ameongea vile ana maana yake, kwa sababu yule ni shabiki wa Simba. Mikakati ya Simba anaijua, mikakati yote inayofanyika ndani ya klabu anaijua. Sasa mimi nani nimpinge? Kwa hiyo kama sisi tumekuja na funguo, Al Merrikh tushafungia ndani, tutaamua tuwafungulie saa ngapi. Young Africans ndio timu itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa Tanzania hii. Young Africans ndio timu ya kwanza kucheza fainali. Yaani haijawahi kutokea mbele ya uso wa Mama Samia anashuhudia Yanga ndio imecheza fainali. Hayo mengine shapitwa na wakati, hakuna kushine hii. Sisi ndio Yanga. Sisi ndio Yanga, tunaenda mpaka fainali na kuhakikishia. Robo sisi tunaenda tunafanya hivi. Tunaruka kwenda mbele. Kwa sababu gani? Robo sisi tukishaingia.
Robo mnaingiaje? Hebu mnaingia robo.
Yaani robo tukishafika tunafanya unajua hiyo?
Mko robo.
Yaani robo ile. Yaani sabi kwa sababu gani? Kila atakayekanyaga Tanzania hii tunampiga nje ndani kwenye robo. Kila atakayekanyaga kwenye ardhi hii ya Mama Samia tunampiga nje ndani. Tunafanya gurubi, tunaenda nusu. Kwa hiyo tukishaenda nusu huko wajiandae kisaikolojia. Sisi tumepanga awamu hii tucheze mpaka fainali kama tulivyocheza CAF Confederation. Kwa hiyo sisi tunaenda kuweka rekodi ya kwanza duniani. Sisi ndo wa kwanza. Kombe watakuja kupiga nalo picha kina Ahmed Ally. Kombe watakuja kupiga nalo picha kina Onana. Wewe una timu unaitwa
Kumbe Ahmed mtamruhusu kupiga nalo picha.
tutamruhusu yule kijana wetu, tutamruhusu. Atakuja kupiga nalo picha pale Jangwani kama alivyopiga nalo picha lile 2017, atakuja kupiga nalo picha tena. Kwa hiyo mwacha papatike papatike ndio kuiva kwa maharage. Kwa hiyo wananchi tumejiandaa kwa kila kitu, tunahakikisha sisi ndio wa kwanza kucheza fainali ya klabu bingwa. Hatuwazi robo, tunaanza fainali inshallah.